أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن حبيبنا وسيدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولكل من لحق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anatuambia kwamba la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na suala la kushukuru si suala jepesi, ni suala zito, ni suala zito ambalo siku zote, kwa sababu kushukuru neema ndiko kunakopelekea neema kudumu na kuongezeka, na kuikufuru neema basi ni sababu ya kuondoka neema, lakini ni sababu ya maangamizi. Sasa kila wakati tukumbuke swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili kulifanikisha hilo inahitaji vile vile tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe na atuwezeshe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa na kijana mmoja katika masahaba maarufu, Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, inni uhibbuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawatangazia masahaba, akamwambia, jamani, inapotokezea mmoja wenu akampenda ndugu yake, akavutiwa na kumpenda ndugu yake, basi amfahamishe. Naomba nichukue nafasi hii niwaambie kwamba mimi ninawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia Muadhi kwamba inni uhibbuk, akataka kumpa zawadi, kwa sababu ni mtu anafanya nini? Anampenda, anampa zawadi. Zawadi anayompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si zawadi ya kitu madi, ni zawadi ya kitu maanawi ambacho ni kitu cha kumfanya aishi nacho ili kiweze kumsaidia katika maisha yake yote hapa duniani na kesho akhera. Akamwambia, fala tad'anna an taqula dubura kulla salat Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika husni ibadatik. Muadhi, mimi nakupenda sana, nakupenda, chukua zawadi hii, zawadi hii nakupa, usiache wewe kusema kila unapomaliza kusali katika dhikri ambazo ni vizuri na dua ambazo napaswa kwamba mtu adumu nazo kila anapomaliza kusali.
Ni dhikiri hii. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. E Allah, nisaidie, naomba msaada wako. Kitu mpaka mtu unataka msaada kikawaida ni kitu ambacho nini? Ni kizito. Sasa mara nyingi na tunapoangalia, tunapoishi katika maisha yetu ya kawaida, tunaona kwamba mtu ukakaa ukamshukuru ipasavyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukaonesha kumshukuru ni jambo zito. Ni wachache wanaofanya nini? Wanaowafikisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, waja wangu wanaoshukuru kisawasawa ni wachache, ni wachache. Sasa hili swala linahitaji nini? Iana ya Allah. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik, ewe Allah nisaidie mimi katika kukutukuza wewe, kukutaja wewe. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno, ni jambo jepesi sana ukiliangalia, na kuna hadhi kubwa sana na malipo makubwa sana, lakini si jambo ambalo kila mtu anaruzukiwa. Mtu yupo tayari akae tokea saa 9 mpaka saa 10, akimaliza kumtaja Uthmani atamtaja Omar, akimaliza Omar atamtaja fulani, anasengenya, anajipatia madhambi, au anamsifia, anamtaja mchezaji mpira, mwimbaji. Ndio tunavyofanya maisha yetu ya kila siku. Lakini akakaa kwamba muda huo autumie amtaje Allah subhanahu wa ta'ala ni ngumu. Sasa tumtake Allah atupe nini? Atusaidie tuwe siku zote tunatakikana kwamba sisi tuishi maisha yetu, sisi maisha yetu tuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala muda wote. Kukosa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kifo. Hata kama ukiwa huna wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mfu hata kama unatembea. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahali akasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayyit. Mfano wa mtu ambaye ana tabia yeye muda wote wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye hana utaratibu huo, mfano wake ni sawa sawa na mtu aliyekuwa hai na mwingine aliyekufa. Sasa si swala jepesi ukiliona, na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitaja fadhila za tasbihi alisema, kalimatani khafifatani fil lisan habibatani ila rahman, lakini thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nani anakaa akasema subhanallahi wa bihamdihi walau mara 100, akasema subhanallahi alazim mara 100? Nani? Ila waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio anafanya hivyo. Sasa hili linahitaji nini? Iana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wa shukrik, untake Allah akusaidie kumshukuru, akuwezeshe kufanya nini? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anamshukuru Allah ni wachache. Akuingize katika kundi la nini? La wachache. Lakini vile vile akasema husnu ibadatik. Kwa hiyo sisi Allah subhanahu wa ta'ala tumshukuru mara nyingi sana kwa kila neema anayotuneemesha. Miongoni mwa neema ni hii neema ya kuweza kukutana wakati kama huu. Kwa kweli ni neema kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa na jambo nilikusudia kwamba tulizungumza, lakini baadaye hatua za mwisho nikaona kwamba nibadilishe, nichukue wasia katika wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limekuja mizunguka zunguka sana siku hii ya leo, na kipindi nilichozunguka nimekutana na watu wa aina tofauti tofauti, nikahisi kwamba bado jamii yetu ina haja na hitajio ya kuzitumia vizuri fursa zilizopo. Kuna fursa mbalimbali zipo, lakini hatujazijua thamani yake. Sasa tukumbushane kiujumla, alafu kila mmoja atembee aone hizo fursa ambazo kwamba ni zipo.
Sitataja ujumla wake, lakini kila mmoja atembeze fikra zake, mawazo yake, aende aguse maeneo ambayo bado yapo nini, kuna nini, kuna fursa. Kutumia fursa, kutokuzitumia fursa ni tatizo, ni lawama. Hata katika maisha ya kawaida, maisha ya kawaida mnapoishi, ikatokea una fursa fulani hukuitumia vizuri, watu watakusema kwamba alipata fursa yule, lakini akafanya nini? Akaichezea. Alipata fursa akaichezea, na watu wanakulaumu na kukucheka kwa sababu fursa uliipata, lakini hukufanya nini? Hukuitumia. Sasa fursa, nikaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha fursa muhimu kubwa sana, tano, fursa tano, akataka tuzitumie vizuri, lakini baada ya hapo safiri wewe na fursa nyingine zilizopo. Alituambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyoipokea Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anatuambia kwamba amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ightanimu khams qabla khams, tumieni vizuri, tumia vizuri fursa tano kabla hujafikiwa na mambo matano ambayo ni kinyume ya fursa hizo. Tumia vizuri fursa tano, tutumie vizuri fursa tano. Akaanza kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fursa hizo tano, shababak qabla haramik, tumia vizuri ujana wako kabla hujafikiwa na uzee. Ujana wako utumie vizuri kabla hujafikiwa na uzee. Na ikiwa wewe bado ni kijana, ni vizuri sana tafuta mtu mzima ambaye ujana umeshampitia, uende ukakae naye, umtake akunasihi, mtu mzima mwenye hekima zake, akuelezee ni nini, namna gani ambayo mambo ambayo anayatamani sasa hivi, lau angelikuwa na nguvu za kuyafanya, hawezi kufanya nini? Hawezi kuyafanya. Mwarabu mmoja alifika mahala akasema, laita shababu yaudu yauma fa akhbartu bima faala almashib, tatamani lau kama ujana siku moja ungerudi, ungerudi siku moja. Kashafika katika utu uzima, lakini je, upo uwezekano ujana kurudi? Hapana, ni kudanganyana. Kuna baadhi ya wakati hutokea watu wakati mwingine kwenye misikiti pembezoni huko akakwambia kwamba unarudisha ujana. Ni uongo, ujana haurudi. Laita shabab yaudu yauma, lau kama tamani kama ujana ungerudi siku moja, ujana ambao alikuwa anaweza akafanya hili na lile, lakini sasa hawezi nini? Hawezi tena kulifanya. Kitafakari. Sasa ikiwa wewe ni kijana, kitumie, utumie vizuri kabla ujana haujaondoka. Ni kipindi maalumu cha ujana. Uelewe kwamba kuna siku ujana utaondoka. Sasa uondoke ujana, iwe tayari umeshafaidika na ujana, usije ukaondoka na ujana bado hujafaidika nao. Na kufaidika nako si huko ambako tunaweza kuangalia kwa haraka haraka. Kufaidika nako ujana, kufaidika nao ni kule kufaidika kwa namna ambayo yule aliyekuumba anaridhia. Hili ni eneo moja, kwa sababu ikifikia wakati wa uzee utashindwa kufaidika na sehemu ya nini? Ya ujana. Na ukishindwa wewe unaweza ukatamani, lakini jambo ambalo alifanya haliwezekani. Lakini wapo kwamba umeutumia vizuri ujana, basi wewe usiwe na wasiwasi hata ukizeeka. Ikiwa huko nyuma ulipokuwa kijana ulikuwa unafunga Alhamisi na Jumatatu, lakini sasa uzee umefanya nini? Umekuzuia, bado unasajiliwa kwamba wewe unafanya nini? Unafunga. Maadamu ulifanya nini? Uliutumia hivyo.
Ikiwa ulipokuwa na vijana ulitumia nguvu yako katika kheri fulani, lakini sasa hivi nguvu ile huna tena ya kutumia kufanya hilo, bado unafanya nini? Unasajiliwa kwamba lile jambo unaendelea kulifanya, ijapo kuuhalisia ufanye nini? Ulifanye. Sasa tutumie vizuri, ni fursa moja. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vile vile, wasihatak qabla sakamik, tumia vizuri afya yako kabla hujafikiwa na ugonjwa. Ikiwa ni mzima, una afya yako nzuri, itumie vizuri, kwa sababu ugonjwa hujui lini utakufikia, hujui lini utakufikia. Makaribuni tulikuwa na shughuli ya harusi Dar es Salaam. Kuna mdogo wangu alikuwa anaozesha mtoto wake. Sasa katika watu waliohudhuria ni dada wa mama wa mke wa mdogo wangu. Hudhuria, tukaa kwenye harusi tukafurahi, lakini amerudi kurudi tu jana, naambiwa amelazwa hospitali. Leo hii nakwenda kumtembelea asubuhi alfajiri, naenda kumtembelea mpaka anaulizwa na mtoto wake, umemfahamu ni nani huyu? Si mwanangu huyo? Bado hujamfahamu. Lakini nimemsalimia kaniitikia. Allah amzidishie, amrudishie afya yake. Mpaka anaambiwa kwamba ni Sheikh Ibrahim Ghulaam huyu. Ndio afanye nini? Wakati tulikuwa tunazungumza saa zote ananifahamu, lakini sihatak kabla sakamik, tumia vizuri afya yako kabla hujafikiwa na nini? Na ugonjwa. Ikiwa una afya itumie vizuri, uelewe kwamba upo uwezekano wa kukujia ugonjwa wakati wowote ule, wala usije ukahadalika kwamba jana na juzi nimecheki, sina pressure, sina sukari, sina nini na vitu vyote. La, hilo wewe lisikushughulike sana. Sio kwamba usifanye, fanya hivyo, lakini hilo lisikushughulishe sana, kwamba pamoja na kwamba umeambiwa huna tatizo lolote, upo uwezekano ugonjwa vile vile ukafanya ukaja na huna tatizo lolote. Sasa wakati wa afya, afya yako ni nzuri, itumie vizuri, kwa sababu kuna mambo mazuri utashindwa kuyafanya wakati utakapokuwa unaumwa. Sahaba mmoja mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, huyu bwana alikuwa na hima mno katika taa, na jambo ambalo linapendeza, lakini inaonekana kwamba hima yake kwenye baadhi ya maeneo ikavuka mpaka. Tunatakiwa tufanye vile vile iktisadi hata katika taa, katika ibada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa zake, Alipopata taarifa zake akamuita kama mwalimu kutaka kumweka sawa. Akawa anamweleza kwamba nimeelezwa, najua kwamba wewe una tabia kusimama kisimamo cha usiku sana, lakini una tabia kufunga saumu sana. Akaanza kumpa mwongozo, akamwambia kwenye kufunga, basi jitahidi funga siku 3 kwa mwezi. Hii ni sawa na nini? Na kufunga mwaka mzima. Akamwambia naweza zaidi ya hivyo. Akaenda naye mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfikisha, akamwambia basi kama hakuna budi, basi funga ya Saidina Daud. Alikuwa na utaratibu wa kufunga siku moja na kuacha kufunga siku moja. Funga hiyo. Hii ndio ukomo ambao Mtume alimtaka kwamba asizidishe Asizidishe hapa. Lakini baada ya kuwa Sayyidina Abdullah ibn Amr amekuwa mtu mzima sana, akawa sasa kuna mambo hawezi kuyafanya na hapendi akatishe mambo aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba ahabul amali ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo bora yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ya kudumu, ijapo kwamba ni machache. Tendo linapendeza zaidi, ibada inapendeza zaidi. Ikawa wewe leo hii utasimama usiku kucha, halafu utakaa miaka miwili hujasimama, si vizuri. Ni vizuri hata kama utasimama leo kwa rakaa moja, ukawa unaendelea kusimama kwa nini? Rakaa moja ukaendelea nalo, inapendeza zaidi kuliko ile ibada ya mara moja halafu ukafanya nini? Halafu ukaacha. Sasa Saidina Abdullah ibn Amr ibn al-As akawa anasema laitani kabiltu rukhsata nabii sallallahu alaihi wasallam, najuta lau kama ningekubali maelekezo ya nani? Ruksa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikafanya yale machache ambayo hata wakati huu ningeweza kupambana nayo nikaendelea nayo. Kwa hiyo tunapokuwa tuna afya zetu tuzitumie vizuri. Wakati mwingine sisi mtu una afya unaitumia visivyo, unaitumia visivyo. Leo ukifika mahala ambapo kwamba mtu ana udokozi, basi uelewe kwamba afya yake bado ni nini, anaweza kukimbia. Akishtuliwa anaweza kufanya nini? Kukimbia. Mara nyingi sana unakuta kwamba mtu ni mzinifu, afya yake bado nini? Ni nzuri. Ikiwa afya yake imemalizika, hana kuna uzinifu. Sasa tusitumie afya zetu, ni neema hii. Afya ni nini? Neema. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba neematan maghbunu fihima kathiru minan nas, as-siha wal faragh. Neema mbili wamepunjwa wengi katika watu. Watu wengi neema hizi zikakusanyika wapati. Akapata mtu ana afya yake nzuri, halafu akapata na wakati ambao hana majukumu, kama ambavyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akatwambia kwamba wa faraghaka kabla shughlik, tumia vizuri wakati ambao hauna majukumu, kabla hujafikiwa na wakati ambapo majukumu yatakuwa yamekuzidia. Ikiwa wewe bado una wakati ambao hakuna mambo ya lazima yanayokuwajibikia, utumie vizuri, utumie vizuri. Sheikh Ismail alikumbuka wakati ni wanafunzi walikuwa wanasema, bwana, sisi wanafunzi bwana hatuna wakati bwana, ukimaliza hii ni ukimaliza masomo ni test, ukimaliza. Sasa hebu muulize, wakati ule ni mwanafunzi na wakati ameshafanya nini, ameshaajiriwa, ni wakati upi ambao ana wakati? Utakuja kuangalia kwa kiasi kubwa, ulipokuwa mwanafunzi ulikuwa na nini? Ulikuwa na wakati kuliko baada ya kushakuwa umemaliza. Wakati mwenzako anakwambia wakati huu ni mwanafunzi, sasa cheke, mwanafunzi hana wakati bwana. Hapana, wakati huo ndio una wakati. Ukimaliza wanafunzi, ukiingia mtaani, ukianza kushughulishwa, basi utakuja kujikuta kwamba nini, wakati hauna. Sasa muda wote unatakiwa uangalie, usiseme tu kwamba mimi sina wakati. Angalia, ni kweli huna wakati au wakati wako unautumia visivyo. So katika maeneo ambayo tunafeli sana ni eneo la wakati. Eneo la wakati tunafeli sana, hatuupangilii wakati wetu, hali ya kuwa ukija ukiangalia namna ya ibada za Kiislamu zilivyo, zote zimepangiliwa wakati. Ukiangalia sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, ni wakati maalum. Ukiangalia zaka imewekewa nini? Nyakati.
Inatakana kwamba nini? Ipitiwe nini? Haul, haulani alhaul, ipitiwe na haul. Kuna baadhi ya nini? Baadhi ya bidhaa au mazao, kwa mfano mazao ambayo yanatakiwa kutolewa zaka, unaweza ukaona kwamba yana wakati. La, sio, yana wakati, kwa sababu zaka yake nini? Wakati inapofanya inapovunwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliangalia hilo. Kwa hiyo unapojikuta wewe unao wakati, tupangilie wakati wetu. Tunajikuta mara nyingi sana hatuna wakati kwa sababu hatujaupangilia vizuri wakati wetu. Hujajipangilia. Ukikaa utaipangilia kwamba wakati fulani, wakati wangu wa kufanya shughuli zangu za kujipatia kipato ni saa 1 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Umeshajiwekea. Saa 9 mpaka saa 10 ni wakati pengine wa kupumzika. Jipangie mwenyewe. Saa 10:20 mpaka saa fulani ni wakati wa kuingia darasani, jifundishe nini? Dini yangu, au niendeleze ujuzi wangu. Wakati wa magharibi, baada ya magharibi mpaka isha ni wakati wa kubaki msikitini. Wakati baada ya isha ni wakati wa kubaki na nini? Na familia yangu. Iwapo kwamba utajipangilia, utaweza kupata wakati mzuri mwingi tu wa kutosheleza. Lakini kama hukuupangilia, utajikuta kwamba huna wakati. Maana dawa moja alifika mahala akasema, wakati tuliokuwa nao, akasema kwamba alwajibat aktharu min alawqat. Ukija ukiangalia zama tulizokuwa nazo, mara nyingi majukumu ni mengi zaidi kuliko wakati tuliokuwa nao. Na ndio maana unakuja kujikuta wewe unatamani siku pengine iwe na masaa 30 na ziada, kwa sababu 24 unaona yafanya nini? Hatoshi. Unazunguka wewe mchana wa kutwa mpaka saa 6 na bado unaona kwamba bado mambo hayajafanya nini? Hajakaa sawa sawa. Unatamani leo ingekuwa mpaka saa 8, na ikifikia saa 8 utataka saa 10. Wama malaa batni bin adam illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Kwa hiyo tutumie vizuri wakati ambapo hatuna majukumu, tuutumie vizuri, na tusije tukasema kwamba tuna majukumu, kumbe wakati huo kwa uhalisia hatuna nini? Hatuna majukumu. Tunatumia tu wakati, tunapoteza wakati. Na mwingine kabisa anasema acha tupoteze wakati. Wakati ndugu yangu, wakati ni uhai. Wakati ndio uhai wako. Sekunde moja inayoondoka inakula, inamega sehemu ya uhai wako. Kila sekunde inayoondoka, sekunde ikiondoka moja, maana yake kama ulikuwa wewe umebakiwa na siku 150, tayari ni 149 na sekunde 59. Uelewe hivyo, kila sekunde inayoondoka. Siku moja wakati tupo Yemen, sisi tulikuwa tunasoma katikati ya mji Sanaa. Wanafunzi wengi waliokuwa wanakuja kusoma walikuwa wanapita, tunapokea, tunakutana nao, alafu wanaendelea na maeneo yao wanaokwenda kusoma, wanaokwenda kusoma Damaji, wanaokwenda kusoma Hadhramaut, wanaokwenda kusoma maeneo tofauti katika Yemen. Siku moja tumempokea kijana mmoja kutoka Kenya. Amefika hoteli, tuna mawasiliano, tukaenda kumtembelea ndugu yetu. Ikatokezea saa kaja, tukaja tukamuuliza, kwani wewe una umri gani? Una umri gani? Ni bwana, haraka haraka tuta si hujui. Ile swala jibu likafanya nini? Likatushtua. Hujui vipi bwana wewe? Kabla sijui ndio. Huna pasipoti? Sasa pasipoti ninayo. Tarehe iliyoandikwa kwa ndani ya pasipoti sio sahihi. Ni sahihi. Umezaliwa mwaka gani? Akatuelezea mwaka ndani ya pasipoti ile. Sasa una umri gani? Unapiga mahesabu sema kwamba hapana. Umri wangu mimi sifanyi sijui. Sikupiga mahesabu kutoka hapo mpaka sasa. Huo sio umri wangu. Umri wangu ni ule uliobakia. Na kweli maneno yake yalikuwa ni sahihi. Sasa umri wako wewe sio huu uliokushautumia.
Ingelikuwa kwa uhakika kwamba mimi pengine tokea kuzaliwa kwangu mpaka muda huu nilipofikia hapa nishatumia zaidi mamilioni ya shilingi, lakini je, naweza nikasema kwamba na mamilioni haya? Ni ile niliyokuwa nayo mkononi ndio nini? Ndio niliyokuwa nayo. Sasa umri wangu mimi siufahamu, kwa sababu sijui siku gani nitaondoka katika huu ulimwengu. Na ile jibu sahihi ni sahihi. Sisi tunasema tunataja umri wangu, lakini umri ambao tayari ushafanya nini? Ushautumia, haupo tena, si kwako tena, ushaondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuagiza katika wasia wake huu kwamba tutumie vizuri wakati ambao hatuna majukumu, kabla hatujafanya nini, hatujakabiliwa na nini, na majukumu. Wa faraghak kabla shughlik. Akatwambia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika eneo lingine ambalo tunapaswa kuliangalia vizuri na kulitumia vizuri, akatwambia wa ghinak qabla faqrik, tumia vizuri kujitosheleza kwako kabla hujakuwa muhitaji. Tumia vizuri, tusitaje tu utajiri, tuseme kujitosheleza kwako kabla hujafikia wakati ni nini, ni muhitaji. Katika lolote lile, ikiwa una eneo ambalo unajitosheleza, tumia vizuri kipindi hicho, kwa sababu ipo siku utakuja kuhitaji. Ikiwa leo hii wewe una uwezo wa kupata mahitaji yako ya lazima, tumia vizuri hiyo fursa kabla haijafika wakati ambao unahitaji upate nini, upate msaada wa mtu mwingine. Tumia vizuri. Ikiwa leo hii unatembea, huhitaji gongo wala huhitaji mtu akukushika mkono, tumia vizuri kabla haijafika wakati ambapo huwezi wewe kutembea mpaka ufanye nini, mpaka upate gongo au mtu akushike nini, akushike mkono. Tumia vizuri fursa hiyo. Ikiwa wakati huu una uwezo wa kuzalisha, tumia vizuri, usizembee, usichezee fursa hiyo, kwa sababu ipo utafika wakati ambapo sasa njia ya kupatia kipato unaitafuta, upate msaada wa watu wengine. Wa ghinak qabla faqrik, katika kila nyanja nenda. Tunasema kwamba tunataja hii mifano aliyotupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe baada ya hapo safiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inni utitu jawami al-kalim, nimepewa maneno mafupi lakini yenye maana pana. Angalia kila eneo ambalo wewe unajikuta kwamba hapa eneo hili mimi najitosheleza, najitegemea, litumie vizuri kipindi hicho kabla hujafika wakati ambapo unahitaji kupata msaada wa mtu mwingine. Ikiwa ni utajiri wa kimali, basi utumie vizuri, tumia vizuri yote anayokuwajibikia atekeleze. Ndio tunasema ikiwa kwamba ni zaka, tekeleze wajibu wako kabla hujafika mahala ambapo sasa ukafilisika ukafa. Sasa una madeni ya matumizi yako na una madeni ya mali za watu, kwa sababu zaka si haki yako. Kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba zaka ni haki yao. Zaka si ya kwako, zaka si haki yako, ni haki ya nini? Ya watu wengine. Ikiwa umefikia kiwango ambacho unatakiwa kutoa zaka, basi uelewe kwamba hiyo zaka si ya kwako. Tukisema kwamba mtu anaomiliki milioni 7, milioni 8 anawajibikiwa na zaka, basi piga mahesabu kabisa kwamba milioni 8 natakiwa nitoe kiasi gani.
Kwenye milioni 8 atakiwa kutoa 20,000. 20,000 hii si ya kwako, ni ya nini? Ni haki za watu wale walioelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni mfugaji unamiliki mbuzi 40, basi uelewe kwamba mbuzi mmoja si nini? Si wa kwako. Ukimbakisha wewe unajiongezea madeni, ni mbuzi wa watu huyo. Na ndio maana hata unapofariki katika madeni ambayo yanayotakiwa kulipwa kabla watu hawajakwenda kwenye mirathi ni nini? Huquqi llahi wa huquqi la ibada, haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija unaambiwa ufanye nini? Uende ukahijiwe, mali uliyoiacha itolewe sehemu ya nini? Ya mali hiyo, uende ukahijiwe. Kama kuna madeni ya zaka yatolewe, wapewe wanaostahiki, halafu ndio watu waje wafikirie kufanya nini? Kugawanya. Uelewe kwamba iwapo kwamba hukulifanya wewe, unaoacha hayo hawaji kuyafikiria, watagawanya na wewe utaondoka na dhima. Kwa nini? Kwa sababu hukutekeleza nini? Wajibu wako. Wa ghinak kabla fakrik. Tunasema ni maeneo mengi, maeneo mengi. Tusiangalie tu kwenye eneo la nini, eneo la mali. Tembea katika maeneo yote ambayo eneo hili mimi najitegemea. Uelewe kwamba kujitegemea huko, kujitosheleza huko, upo uwezekano wa kuondoka ukawa sasa ni nani? Ni mhitaji. Mambo mangapi tumeyataja? Manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia na jambo la tano, wa hayatak qabla mautik, tumia vizuri uhai wako kabla hujafikiwa na kifo. Si tupo hai? Huu uhai tuliokuwa nao huu, uelewe kwamba kuna ndani ya uhai ndiyo ambapo tunaweza sisi tukafanya yatakayotusaidia. Baada ya kufa kwetu hatuwezi kufanya yatakayotusaidia. Tatumia vizuri. Idha mata ibnu adam inqata amalu, mwanadamu akishafariki matendo yake yanakuwa yamefanya nini? Yamekatika. Hawezi kufanya, hawezi kutenda tena, hawezi kufanya. Kuna maeneo tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ayemwekea fursa za kumwongezea, kama akawasema kwamba sadaqatun jaria, sadaka endelevu inaendelea kufanya nini? Kukusaidia, kwa sababu inaendelea kuzalisha. Au waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema ambaye anakuombea nini? Anakuombea dua. Na akasema alwaladu salih min amali, mtoto mwema ni katika matendo ya nini? Katika matendo ya mtu. Sasa haya tuyafanyie. Kwa hiyo uhai huu ambao ndio wakati wa kutenda, tuutumie, tuutumie na tuutumie kwa kipindi chote cha uhai wetu mpaka pale roho inafanya nini? Inatutoka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ufikiwe na umauti. Hapo ndio mwisho wa nini? Ndio mwisho wa kuabudu. Lakini kabla ya hapo hakuna ukomo wa kufanya nini? Hakuna ukomo wa kuabudu, ni kuendelea na ibada mpaka utakapofikiwa na umauti. Ukifikiwa na umauti ndio ukomo wa nini? Ndio ukomo wa ibada. Sasa kipindi hichi kitumie vizuri, toa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika mahala akatuonesha umuhimu wa kutenda matendo, akatuambia kwamba lau qamat saa wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisha. Lao kiama hicho unakiona kinasimama, Kiama hichi ndio nini? Kiama kinasimama. Lakini ikawa mkononi mwako una mche wa mtende, una mche wa mnazi, una mche wa mnazi, ikiwezekana upande wewe pamoja na kiama kinasimama, panda. Sasa wakati kiama kinasimama, jukumu lako ni kutenda, tenda. Mtende huu au mnazi huu bwana unakuja kuzaa miaka 5 mbele, na kiama ndio kinafanya, wewe unatakiwa ufanye. Sisi baadhi ya wakati mtu anafika mahala anaona kwamba mimi bwana, unajua nikifanya jambo fulani sitaona matokeo yake. We hutaki kusubiri kutoona matokeo yake, wewe tenda. Waqul imanu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Tenda wewe, fanya, fanya tu, kila zuri wewe lifanye. Allah subhanahu wa ta'ala ataona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona kuafikiana na maelekezo yake na mafundisho yake, na waumini wataona matokeo ya nini? Matokeo ya tendo lako. Sasa hizi ni fursa tano ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia, akitukumbusha kwamba kuna na fursa nyingi sana, fursa nyingi sana. Jipigie mfano tu, mfano tuseme kwamba kuna fursa maeneo yetu haya, maeneo yetu sasa hivi kuna fursa ya kuelewana na mshikamano. Tuitumie vizuri maisha. Fursa hiyo tufanye nini? Tuitumie, tuitumie, kwa sababu hatujui miaka mmoja miwili inayokuja hali itakuwa vipi, hatujui. Na tutumie vizuri fursa hii, tumie vizuri fursa. Jamii yenye mizozano na migongano na mivutano, nafasi yake ni ndogo ya kusonga mbele. Jamii yenye mshikamano na maelewano ni jamii ambayo ina fursa ya kufanya kusonga mbele. Ikiwa kuna fursa ya namna hiyo, tuitumie vizuri, tusisubiri ikaje ikatutoka, tusisubiri ikaje ikatutoka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Eleweni kwamba waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi na wanashirikiana na kusaidiana kufikia malengo yao popote utakapowaona, hata wakiwa wengi kiasi gani, hata wakiwa wachache kiwango gani. Eleweni hilo. Na haya maneno si ya kwangu mimi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa utaangalia sehemu yoyote utaliona hilo. Sasa illa tafalu, iwapo kwamba na nyinyi hamtofanya hivyo, elewe kinachofuata, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ndani ya nchi kutakuwa na nini? Fitna na uharibifu mkubwa, uharibifu uliokuwa nini? Ulio mkubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala atambia, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, usisubutu kuzozana, mtafeli na nguvu yenu itapotea, hamtakuwa na nguvu. Sasa hii ni eneo ambalo la kuliangalia sana kwa umakini sana, lakini kama nilivyosema, tutembeze akili zetu kwenye fursa ambazo kwamba nini tunazo wakati huu. Fursa, kila fursa tuliyokuwa nayo tuitumie vizuri kabla fursa hiyo haijafanya nini, haijaondoka, kwa sababu ikiondoka kurudi ni bahati mbaya, kama wanavyosema Waswahili.
Tukijikuta tuna fursa hii, tuitumie fursa hiyo. Kwa ndugu zangu katika imani, nisema kwamba kulikuwa na maudhui nikusudia kuizungumza, lakini baada ya safara zangu nikaona niligusie hili la kuzitumia vizuri fursa tulizokuwa nazo. Fursa tulizokuwa nazo. Kila mmoja aangalie kama mtu mmoja mmoja ana fursa gani aitumie, lakini kama jamii tuangalie ni fursa gani ambazo zipo ili tufanye nini? Tuzitumie. Tuzitumie kabla fursa hizo hazijafanya nini? Hazijaondoka. Kwa sababu zikiondoka ni vigumu kufanya nini fursa hizo kufanya nini? Kujirudia. Fursa mara nyingine wanasemaji Waingereza kuhusiana na fursa kwamba fursa huwa haiji mara ngapi? Mara mbili. Haina utaratibu huo fursa. Kwa hiyo tutumie fursa hizo, ikiwemo fursa hizi tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kama nini? Mwongozo. Tutumie vizuri ujana wetu kabla ya kufikiwa na uzee, lakini tutumie vizuri vile vile afya zetu kabla ya kupatwa na nini? Na ugonjwa. Tutumie vizuri vile vile wakati wetu wa faragha kabla ya kufanya nini? Wa kushughulisha. Tutumie vile vile kujitosheleza kwetu kabla hatujakuwa wahitaji. Wanaosikiliza maneno na kuyatekeleza mema yake, na wanaosikiliza maneno akajiweka mbali na mabaya yake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.